Why don't you listen to your mom?
Listen to my mom.
Mimi sio mimi nimekuita hapa, yeye ndo amekuita.
Listen to my mom.
Muulize.
Wewe unahitaji mamangu hapa? Unaingililia mama yangu kwa nini?
Muulize,
Nataka
Why?
muulize nani ameita
What
nisimame tena.
mwingine.
are you benefiting from my family?
Sio muulize nani ameita mwingine. Wache kushinda tukibishana.
Nisimame tena nikupige mangumi.
Mamangu ajui hapa. Mamangu ajui hapa.
Unainua sauti mama akiwa hapa. Why don't you, basi kama unipee heshima si umrespect.
Hata una adabu. Ya. Hai.
Mama, umeona vile nimekuwa nikilinda watoto.
Mboni basi. Sionangi ukilinda, umeenda kwa malwaya.
Nalindanga.
Rudi kwa boma yako nikupe heshima na wewe unipe ile ingine.
Sasa nikuulize.
Na kama urudi maneno yako sitaki hata nitakulaani.
Tangu nianza kufanya kazi sio hii unilaani. Nikilaaniwa you will die. I promise you that.
No, no problem.
I promise you that.
Kaa chini.
What are you feeding to the ears of my mother?
Tabia mbaya ndio inafanya nikulaani.
Wewe.
You don't have respect. You are telling me to respect my mother.
Relax. Ah.
Na una adabu, una
Ebu acha mambo mengi.
Boniface nitakukonga.
adabu mjinga. No, no.
Kaa chini.
Huyu mtu ni mtu mjinga.
Nitakuumiza, kaa chini. Na usitake nikuumize.
Si mambo ya kuniuliza.
Niambie, umekaa chini. Niambie Purity na ni nani mke wako? Nataka uniamulie saa hii na uniharakishe.
Anaitwa Ruth, mama.
Ruth.
Wewe unamwambia anaitwa. Unamwambia anaitwa Ruth kwa nini?
Ngoja, ngoja, we ngoja. Si ngoje, nitakuumiza.
Wewe.
Kaa hapo chini.
Aje mamangu hapa. Why are you calling my mother here?
Nani amekwambia nimemuita?
Amekuja amejua aje?
Mama mwambie.
Ah, mimi ndio nimejileta hapa. Unasikia? Na usilete upuzi, nyoko nyoko ili ilikuwa baba yako hapa. Nataka uniendee wanawake wawili, bibi yako ni mgani?
Mimi niko na pesa mama.
Uko nazo. Na sitaki pesa yako ni ya inaweza kuwa ya majini.
Niko na pesa. Nimenunua shamba na mnalimanga hiyo shamba.
Inaweza kuwa ya majini.
Hiyo pesa ile pesa zinalimishaka shamba huko watoto wanakula.
Hata pesa yako ni umalwaya.
Ni nini unasema?
Unajua ukicheza nitaambia Mungu iishe, ndio sasa utulie.
Wacha nikwambie kitu moja.
Niambie ma
Mimi sishughulikangi na maisha ya kuiba kitu ya mtu. Mimi nafanyanga kazi na mikono yangu.
Na wasajuaji jinsi mademoni, hiyo ni majini ya baharini.
Ni hakuna kitu. Mama, saa hii mimi unisaidii, ni mimi nakusaidia. Ni sawa?
Hii kiatu nimevaa ni ya mtu anasaidiwa.
Lakini mimi nakubaianga viatu.
Mimi sionangi, unapelekea malwaya.
Nakutumianga pesa.
Sionangi?
Nakutumianga pesa.
Kama naionanga naendanga malikiti kwa nini?
Hi, my safeguarding family duniani. Saseni, saseni, I hope mko salama. It is Sunday, siku njema. I hope umeweza kwenda kanisani, umeweza kuwa na familia. It's a day of family. Tunashukuru sana Director J. Thank you, my brother, for what you've done today, hosting this great lady. Director J, pole sana pia for the abuse hapo in front of a great woman of God. But leo tu ningetaka tu kumuuliza my brother Director J. Director J, tunapenda kazi yako sana. True KTV inafanya kazi mzuri sana ya kusaidia watoto, kwa sababu kusaidia watoto ni kusaidia familia, ni kusaidia kusuluhisha issues za family. But one thing, my brother, what you have just witnessed hapo, do not allow that to happen. Huyu jamani kama amezoea watu huko nje vibaya, amezoea watu kufanyia watu tabia mbaya, hata hana heshima, anakujaribu kukupiga hapo mbele ya mamake. Je, wewe kwani wewe ndio umemwambia mamake amlaani? Mamake anamlaani na anamwambia atamlaani kwa sababu ya tabia zake chafu, tabia mbaya. Anajua alimletea msichana nyumbani na mama yake akampokea huyo msichana, na mama yake amesema hapo anapenda huyo msichana sana Purity na wajukuu wake. Na sasa Boni ameenda kuokota malaya according to the words of his mother. Amesema ameenda kuokota malaya huko na hajui kama hizo pesa zake ni za majini ama ni za nini. And therefore she has also confessed that ya kwamba Boni sio eti ni vile anamsaidia. Boni huku nje anaringa anasema yeye ni millionaire, sijui ni billionaire, but mama yake amemuuliza hapo swali, angalia hii kiatu niko naye. Hii ni kiatu ya mtu ambaye anafaa kama anasaidiwa. Kama angekuwa anamsaidia mama yake, mama yake angekuwa amechapa luku zingine different sana. Boni anaongea kuhusu is a billionaire, is a millionaire, whatever the name he want to use is. Lakini of course mama yake anakuja kumwaibisha hapo kwa show ya kwamba yeye hajavaa vizuri, hajakaa, otherwise hangeoneshana kiatu. Sasa Boni anasema anamtumiaga 20,000. So what is 20,000 kama wewe ni millionaire na billionaire? Mama yake anaendaga anaamkaga saa 9 kwenda marikiti. Mama yake amepatiana story. Tafadhali watu wangu nawatuma katika True KTV muende mkawatch hiyo video ambaye Director J leo ameweza kudownload. Msikie story ya mama yake Boniface vile amemlea kwa shida akiwa shuleni mpaka ndio aende secondary mpaka ndio apate hizo degree. Anasema hapo amemlea kwa shida sana. Mama yake amesema baba yake amemshindwa, baba yake hataki kusikia mambo ya Boniface, and that is why mama Boniface anasema Boniface asilete ujinga because akiendelea namna hiyo she has no problem cursing him. Atauliza Mungu hizo pesa ziishe. And Boniface has humbled himself. Kama kuna kitu moja Director J amefanya ya maana ni kulete Elizabeth because amemhumble Boniface. Boniface amekuwa humbled to the core. So hii maringo yote alikuwa anakuanga naye, kumbe hata kwao wenyewe hasaidii. Na yeye ni mtoto ambaye amelelewa na shida. Mama yake amemlelea na pesa za marikiti. Mama yake amesimulia hapo vile ametaabika na huyo mtoto ndio asome. Alafu sasa all he can do is kuokota na kutembea na malaya according to the words of his mother all over the place. Mama yake hajafurahi. Sasa nataka Ruth aitwe hapo akuje deal naye because amesema yeye she is not ready kuachilia Purity na wajukuu wake waende. Therefore Boni anafaa abainishe mbichi na mbivu ni nani bibi yake. Of course ameulizwa hiyo swali na mama yake many times na amekataa kujibu. But anyway, the main call for this video today, tafadhali tafadhali, ndugu yangu je, usikubali Boni akuja hapo kwa ofisi yako akuja kufanyia abuse. Tumeona mama ya Ruth na Ruth wakifanyia Ayubu mambo machafu pale ofisini wakati Bella alikuwa, you are not there, but it is not acceptable. Kama vile nani anajaribu kuja hapo kukugonga ngumi, kukuthreaten, anakuambia mpaka eti mama yake akimkasa atakuwa. Kwani wewe ni wa familia yao? Kwani hata wewe ndio umeleta mama yake hapo? Kwani wewe ndio umwambia azurure na Ruth na aache bibi yake na watoto na afanye tabia zile zingine mbaya? By the way, huyu jamaa sio Ruth na Purity yako naye. Kama ungesanitize je hiyo simu yake wakati Ruth alikuwa anataka usanitize, ungepata kuna wanawake wengine. Boni is a type of a man that has multiple women. So Director J, usikubali, unaweza kumchukulia hatua kwa sababu hapo sasa ameshikwa kwa video akisema atakuua. You should not accept that. That is threatening to kill you and you can actually take action. You know, na hata kama ni hapo kwa hiyo ofisi unaweza kudecide kumban because mtu hawezi kuja kuthreaten atakuua kwa sababu mama yake amesema atamkasi, kwa sababu mama yake amekuja kumwaibisha kusema hamsaidiagi, hamnunuliangi nguo, hana viatu nzuri, mama yake bado anaenda marikiti saa 9. Watu wangu, please go kwa TrueK TV, watch this video so that you can have a proper understanding. But honestly, I cannot wait to see mamake Boniface when they meet face to face with Ruth because naona kama kitaeleweka. Anyway, watu wangu, we are on the road to 10,000. Please naomba tia subscription. Naomba pia endelea kuombea Purity watoto wake. Pia naomba tafadhali tuombee Director J, Bella and the family. This sort of abuse they should not accept. Honestly, Boniface is going too far with this kind of abuse na kufikiria naweza kuja pale ofisini kuthreaten na kupiga watu. Ah, ah, no. Msisahau kusubscribe, tieni comment zenyu hapo, wacheni nione vile mnasema and we'll see you in another video very soon.